Mchezaji gani amekuvutia namna alivyocheza, namna alivyoliwakilisha taifa la Tanzania hii leo?
Novatus Dismas. Yes.
Tueleze kidogo.
Kwa nini nasema Novatus Dismas ni mchezaji ambaye alikuwa na utulivu, alikuwa anapiga long ball aerial, chini anafika, tackling anacheza. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambao naweza nikasema kwangu alikuwa ni mchezaji wangu bora zaidi. Ndio maana umeona hata jinsi ambavyo alivyopewa kadi ya njano kidogo kasi ilipungua, lakini alicheza vizuri I think. Kwa hiyo kwangu Novatus Dismas alikuwa ni mchezaji ambaye alitusaidia sana, na sio leo tu, tukirifaa hata game za nyuma, game ya Congo, jinsi alivyokuwa anacheza, kwamba ni mchezaji alicheza vizuri sana. Hivyo nipende tu kutoa pongezi na nipende kuishauri TFF tuangalie hawa wachezaji, tuangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu ni wachezaji ambao wanatuletea hadhi katika taifa kwa sababu ya uzoefu. Kwa hiyo actually kama unavyoona wenzetu hawa ni asilimia wachezaji wengi ni professional, ni wazoefu sana, lakini sisi ni wachache. Kwa hiyo taratibu tunakuja. Kwa hiyo hata hivi tulivyofungwa, si asilimia kubwa, sio kwamba watu wameumia sana, walikuwa wanaona kabisa timu yetu na yao ni kidogo, yani kama maji na mafuta, lakini taratibu hivyo kidogo tunajongea. Kwa hiyo niseme tu invest katika vipaji ili mpira uendelee, unahitaji mambo matatu. Cha kwanza ni administration, utawala. Cha pili ni financial, yani pesa. Cha tatu ni talents, vipaji. Kwa hiyo kwa hapo Novatus tumepata kipaji. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba Novatus amecheza mpira vizuri na Taifa Stars actually, even though we are defeated, but we have played well and to show good performance. Yeah.
Bwana, nafasi sasa ya Stars, bado michuano ni mirefu kwenye kundi letu na tuona tukitoboa.
Nafasi bado ipo kwa sababu game bado ni ndo bado game mbili, kwa sababu bado haijafikia ile kwamba tuseme kuhesabiana ile kwamba game za mwisho nani anapita. Kwa hiyo nafasi bado zipo hata kwa Taifa Stars, japo unaona kabisa kwa hawa wenzetu ni timu ambayo naipa asilimia kubwa ya kuongoza kundi. Kwa hiyo hizi timu tatu, actually Tanzania, Uganda na Niger, ni timu ambayo sisi tutanyang'anyana sisi wenyewe kwa wenyewe.